Ni kisa ambacho kinapatikana katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 17 na fungu lile la 17. Kisa hiki kinaeleza ya kwamba Yesu aliwachukua baadhi ya wanafunzi wake akaenda nao mlimani, na hawa sio wengine ni Petro, Yakobo na Yohana nduguye. Hawa wanafunzi watatu walipata nafasi ya kwenda kuomba na Yesu mlimani, na hawa wengine walioachwa ambao wao wamebaki huku chini mlimani, wao wakaanza kujiuliza maswali, kwa nini sisi Yesu hajatuchukua kwenda mlimani? Sasa somo unaweza kulipatia kichwa kinachosema mleteni huku kwangu, mleteni huku kwangu. Yesu anasema mleteni huku kwangu. Baada ya wanafunzi hawa watatu kwenda mlimani kuomba, hawa wengine waliobaki huku chini mlimani, badala ya kuendelea kuombea wengine ambao wako mlimani, wao wakaanza kunung'unika na kusema, kwa nini sisi hatujachaguliwa kwenda? Inawezekana sisi tusiwe wakubwa katika ufalme wa Yesu. Maana wao akilini mwao walifikiria ya kwamba Yesu amekuja kupandikiza ulimwengu wa hapa au ufalme wa hapa duniani. Kumbe Yesu alikuja kuleta ufalme wa mbinguni. Sasa wao wakafikiri Yesu amekuja kuleta ufalme wa hapa duniani. Kwa hiyo wakaanza kuulizana maswali, wakasema yawezekana hawa watatu walioenda na Yesu, Petro, Yakobo na Yohana, hawa wakawa wakubwa katika ufalme wa Mungu. Badala ya kuendelea kuombea wenzao, wanaendelea kulalamika. Sasa katika kulalamika kwao, bahati sasa akaletwa mgonjwa, kijana mmoja aliyekuwa mgonjwa, na ndilo fungu tunalolipata sasa katika kitabu cha Mathayo 17 na fungu lile la 17. Hapa utapata kisa cha mtoto aliyeletwa aliyekuwa amepagawa na mapepo. Alipopagawa na mapepo, mzazi wake akaamua kumleta kwa Yesu. Alipopata taarifa ya kwamba Yesu yuko mlimani, akawaambia wanafunzi wake, hata ninyi mnaweza kufanya huduma hii. Kwa sababu hawakujiandaa katika huduma ile ya maombi, wakaanza kutumia uzoefu. Walipotumia uzoefu wao wakahangaika, lakini mgonjwa yule hakuweza kupona. Akaendelea kutaabika, wakaendelea kuhangaika, wakaomba, masaa yakaenda, wakaomba, omba na wewe, omba na wewe, omba. Wakaambiana kila mmoja aombe, wakaomba na baadaye hakuna mabadiliko yoyote. Baada ya muda mfupi, wakati wamekata tamaa, ndipo Yesu na wanafunzi wake wale watatu wanashuka kutokea mlimani. Walipokuwa wanakuja wanashuka, wakakutana na lile kundi kubwa la watu waliokuwa pale chini ya mlima pamoja na wanafunzi wake na yule kijana aliyekuwa hawezi, ambaye amepooza. Alipomuona Yesu, baba yake, mama yake yule, alipomuona Yesu akaenda akamwambia Yesu, nimekutafuta na nimemleta mtoto wangu, na wanafunzi wako wameshindwa kumpatia huduma, wameomba mtoto wangu hajapona, nimehangaika, wamehangaika, imeshindikana. Yesu akatoa maneno haya akasema, ikiwa wanafunzi wameshindwa, ikiwa mkutano wote hakuna aliyeweza kumpatia huduma ya uponyaji mtoto huyu, mleteni huku kwangu, mleteni huku kwangu, maana kwangu kuna uzima, maana kwangu kuna uponyaji, maana kwangu kuna matumaini, maana kwangu kuna mibaraka, maana kwangu hakuna lisilowezekana. Mleteni huku kwangu. Umetaabika ni kweli, umehangaika ni kweli, umetafuta upate mahali unaweza kupata msaada ni kweli, lakini wote wameshindwa, na wote wamesema haiwezekani, na wote wamesema hakuna matumaini.
Wote wamesema hutafanikiwa, wote wamesema hutafaulu, wengi wamesema hutaolewa, wengine wamesema hutafanikiwa, wengine wamesema hutaajiriwa, wengine wamesema kwako ni laana. Yesu anakuita siku ya leo, anasema njoo.